TBC.
Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani ameliagiza shirika la umeme nchini TANESCO kuhakikisha linapeleka umeme katika kituo cha afya cha Upuge kilichopo wilayani Uyui mkoani Tabora ili kianze kutoa huduma za upasuaji. Dr. Kalemani ameeleza kusikitishwa na hatua ya kituo hicho chenye vifaa vya kisasa vya kufanyia upasuaji na mitambo ya kutengeneza hewa ya oxygen kushindwa kufanya kazi kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa kutokana na kukosa huduma ya umeme. Mwandishi wetu Nico Mwaibale anaripoti kutoka Tabora.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tabora Uyui Saidi Ntaondi na mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini Alimasi Maige wamesema ujenzi wa kituo hicho ulikamilika zaidi ya mwaka mmoja uliopita na kuwekewa vifaa vya kisasa, lakini kimeshindwa kuanza kazi kutokana na kukosa umeme.
Na wilaya ya Uyui ina kilomita za mraba 11,800 za mtawanyiko na zina wananchi wapatao kama 400,000, lakini vijiji vichache sana vyenye umeme. Lakini wilaya ya Uyui ina kituo kimoja tu cha afya ambacho ni hiki hapa cha Upuge. Kutoka pale barabarani zilipo nguzo ni kama kilomita 4. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba kwa ujio wako wewe utatusaidia kukwamua hili tatizo la kukosa umeme hapa. Umetujengea theater ya kisasa na umetufungia vifaa, na hii ndio theater bora kuliko zote mkoa wa Tabora.
Kituo hiki kilikamilika karibu mwaka mmoja uliopita kwa kuwekewa theater au mahali pa upasuaji na majengo mazuri yaliyokopa kutoka benki na serikali. Ulikuwa mradi wa ADB, na ADB wakisikia leo kwamba huu mradi umeisha mwaka mmoja na nusu haufanyi kazi, itakuwa jambo baya sana kwetu. Kilomita 4 tu umeme upo, lakini hata nguzo moja ya kuja hapa haipo, na hata plani ya kuleta umeme hapa haipo.
Mara baada ya kutembelea kituo hicho na kujionea mitambo na vifaa tiba vya kisasa vikiwa havifanyi kazi kutokana na kukosa umeme, naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani anatoa agizo kwa TANESCO mkoa wa Tabora.
Ugonjwa hausubiri, theater imekamilika, mavifaa yapo ndani yanasubiri umeme. Kwa unapozidi kuyaweka yanapata kutu, baadaye yataharibika. Kwa hiyo tumekubaliana mradi huu unarudi kwenye awamu inayokamilika sasa. Nitatuma mameneja wangu, ndio maana nimekuja na mameneja wote. Watakuja kufanya resurvey upya. Tuangalie vitu gani vinahitajika kwa haraka ili viletwe kwa haraka na ujenzi wa miundombinu ya umeme uanze haraka ili ukamilike ifikapo mwezi wa 4 mwaka huu, bado miezi miwili.
Muuguzi mkuu wa kituo hicho Tausi Kisanzo amesema wanawake wengi wajawazito wanapoteza maisha kutokana na kukosa huduma za upasuaji katika kituo hicho.
Lakini kama vitu tutaletewa hapa hapa, hizo huduma zote zitafanyika hapa na tutaokoa maisha ya watu wengi tu.
Kutoka Uyui Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.